Mambo inasonga mbele. Hapa Ukambani vile vile, hasa Kitui hii, mbali na hizo barabara tumewapatia bilioni 5.6 ya mabarabara hizo zote, na hiyo ni awamu ya kwanza. Nikianza sasa ku roll out mambo ya National Infrastructure Fund, itatembea kwa kasi zaidi. Pia pitia kwa hazina yetu ya housing ambayo tunatumia kwa affordable housing, kwa kujenga masoko, kwa kujenga hostels ya vijana wetu. Kenya mzima vijana zaidi ya 640,000 wanafanya kazi kwa hiyo program. Hapa Kitui tumewapatia bilioni 15 kwa Affordable Housing Fund. Hapa inaendelea ujenzi wa manyumba. Tulikuwa tumesumbuka kidogo na mahali ya kujenga, lakini sasa tumelainisha. Hata hapa town kuna mahali tumejenga kidogo, lakini sasa tumepata shamba ya kutosha mahali nasikia inaitwa Manyonyoni, sijui ama inaitwa nini, eh? Manyenyoni. Hapo Manyenyoni sasa tutajenga nyumba 1,000. I hope si mbali sana na town hapa hapa chini. Alafu tunajenga tayari, mi naenda Mwingi kwa sababu contractor yuko pale, tunajenga nyumba ya affordable housing karibu 400, na tuko na sehemu zingine nyingi ambazo sasa tumeidentify ya affordable housing na tuko na pesa ya kufanya hiyo kazi. Hapa Kitui tunawajengea soko 20. Soko ngapi? Tayari soko 11 inaendelea, 9 tunafanya procurement. Wakati nilikuwa hapa nilisema hapa Kalundu, ama inaitwa nini? Kalundu hapo, kwa sababu hapo nataka kujenga soko kubwa, na nimeambia wizara waweke milioni 350 ya kujenga soko hapo. Procurement inaendelea. Tuko na soko ya Wekilili hapo. Nimesema soko kubwa ingine ijengwe Kabati, soko ingine kubwa tunajenga Mwingi, tayari contractor yuko pale. Nyinyi mnanielewa? Na soko zingine nyingi hapa tutawajengea. Tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafanya biashara mahali kuna usafi, kuna stima, kuna maji, kuna hygiene, na ndio tuweze kukuza biashara ya kila mtu. Hiyo masoko tunajenga, sio soko tu, tunaweka storage, tunaweka cold rooms, tunaweka ICT hub, tunahakikisha kwamba ni biashara kamilifu katika hizo mipango. So here in Kitui we are building 20 new markets in our plan, the ones that are under constructions, the ones that we are procuring, and the ones that are under our plan. Tuhakikishe, na tumeweka pesa bilioni 2.5 ya kufanya hiyo kazi ya masoko peke yake in this county. In this county. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana vile vile vijana wetu, kuanzia vijana wa siku hapa kwa university pale tunajenga hostels ya vijana 2500. Tumesema kila medical training college, kila technical training college pia tuwajengee hostels, na tayari procurement imeanza. Kama ya Mwingi tayari contractor yuko pale. Nikienda kuanzisha soko nitaenda kuanzisha hizo manyumba. Hii sehemu yote hii ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele. So we are undertaking that exercise, na tunataka tushirikiane, ndio mkisikia affordable housing inaenda Nairobi, pia inaendelea Kitui. Market tunajenga Kiambu na kule kwingine tunajenga Kitui. Hostels ya watoto wetu, hostels ya vijana wa hapa Kitui ni hostels ya vijana 6,000 ya college, ya university, ya KMTC ndio tunajenga hapa. Tunashirikiana na viongozi wenu Kidogo hapa tuko na matatizo kidogo kidogo kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, lakini hiyo siasa we will overcome. Ni mnanielewa? Kwa sababu watu wa hapa Kitui wanalipa ushuru kama Wakenya wengine. Hakuna vile kiongozi anaweza kwa sababu ya siasa yake ndogo azuie mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Hiyo sitaruhusu. Ndio lazima nimesema, as we build elsewhere, we must build in every part of the Republic of Kenya. And I can give you my assurance that no part of Kenya is going to be left.